Karibu sana mdau wa soka, kama ndio mara ya kwanza leo unatembelea kwenye YouTube channel yetu, basi jua unapitwa na habari nyingi mbalimbali za kimichezo zinazokuwa zinaendelea ulimwenguni kote. Cha kufanya hivi sasa, bonyeza neno lililoandikwa subscribe kwenye maandishi mekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele. Hakikisha umetani on notification ili usipitwe na habari yoyote kila tunapokuwekea kupitia YouTube channel yetu. Leo kuna mchezo wa ligi kuu ya Mexico ya wanawake ambao unaendelea na ni hatua ya mtoano, ambapo ni mchezo wa Monterrey dhidi ya Pachuca. Ni mchezo wa ligi ya wanawake ambayo inaendelea mpaka hivi sasa, ambapo hawa Monterrey wao wako nyumbani wakiwakaribisha Pachuca, ambapo wao wako mbele kwa mabao 3 mpaka hivi sasa kwa 0, ambapo kuna aggregate ya goli 4-2. Ni mchezo wa kibabe kweli kweli, lakini hawa Monterrey wao wana kadi nyekundu ambayo ilipatikana kutoka kwa Lizette dakika ya 27 ya kipindi cha kwanza. Ukija kuangalia umiliki wa mchezo katika kipindi cha kwanza bado ulikuwa una uwiano mdogo sana, ambapo ukija kuangalia hawa Monterrey ambao walikuwa wana kona 4, ambapo Pachuca wao walikuwa na kona 2. Red card ni moja kwa Monterrey. Pia ukija ukiangalia goli la kwanza limefungwa na Christiana dakika ya 45 ya kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili Rebecca ameweza kufunga goli la pili, na kipindi cha pili kiki dakika ya 58 wameweza kupata goli la tatu. Lakini mchezo huu bado una nafasi kubwa sana kwa Monterrey kwa sababu wao wako nyumbani, ambapo mchezo huu unaendelea kuchezeka. Hii ni ligi kuu ambayo ni hatua ya mtoano kubaki katika ligi kuu ya liga ya wanawake ya Mexico ambayo ni hatua ya playoff mpaka hivi sasa, Women Liga MX ambayo inaendelea mpaka hivi sasa, ambapo hawa Monterrey wao wako mbele kwa mabao 3-0 mpaka hivi sasa. Mchezo huu bado unaendelea na mimi naendelea kukupa updates mbalimbali za michezo ambayo inakuwa inajiri ulimwenguni kote. Cha kufanya hivi sasa, endelea kubaki nasi kwa kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Pia unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter. Tunatumia jina moja tu la Mwamba 5.